Mwenyekiti mpya wa Baraza la Masheikh na Maimam Abdalla Ateka ametoa wito kwa viongozi hao wa dini wa Kiislamu kujitokeza bila uoga na kuwataja vijana wote waliopokezwa mafunzo yenye itikadi kali nchini. Akizungumza katika shughuli ya kuliweka wakfu baraza hilo, Sheikh Ateka aliomba wenzake kuwa macho zaidi ili viongozi na vijana wote wanaoficha ugaidi wao nyuma ya Uislamu watajwe na kuchukuliwa hatua za kisheria.
Ni katika hafla ya kuliweka wakfu baraza la maimamu ambako mwenyekiti mpya wa baraza la mashekh na maimamu Abdalla Ateka ametoa wito kwa viongozi wa dini ya Kiislamu kujitokeza bila uoga na kuwataja vijana wote waliopokezwa mafunzo yenye itikadi kali za kidini.
Natoa wasia na mwito kama kiongozi wenu, mtu akija katika msikiti wako hakikisha kwamba ni mtu aina gani. Akiomba nafasi ya kuzungumza, hakikisha anazungumzia kitu gani, asije akatuletea matatizo.
Dawa ya peke yake ni sisi tusikubali kupelekwa na fikra zao. Wanataka Wakenya tugongane, tutengane na tuuane, wao waweze kufanikiwa. Allahu Akbar. La.
Sheikh Ibrahim Ateka amejitwika mzigo wa Sheikh Idris Muhammad wa msikiti Sakina aliyeuawa mwaka jana mwezi Juni katika hali isiyoeleweka, ambaye kabla ya kifo chake alikuwa amewaagiza polisi kupambana na waumini waliokuwa wameonyesha dalili za ugaidi kufuatia mashambulizi kadhaa ya kigaidi nchini.
Tujue ya kwamba hii Kenya ni Kenya yetu, Kenya ni nchi yetu sote.
Wakati huo huo, kamishina wa kaunti ya Mandera Alex Ole Nkoyo amejitokeza kudai kwamba ripoti za kutekwa nyara kwa walimu wawili wa Kenya katika kaunti hiyo ulikuwa uvumi mtupu kutoka kwa watu wanaoliunga mkono kundi la Al-Shabaab. Akizungumza na gazeti la The Standard kwa njia ya simu, Nkoyo amesema kwamba watu hao sasa wamebuni mbinu mpya ya kusambaza habari za uongo kuhusu mashambulizi ya kundi hilo la kigaidi ili kuzua taharuki miongoni mwa Wakenya. Nkoyo alivilaumu vyombo vya habari nchini kwa kutoa ripoti bila thibitisho. Walimu hao wawili walidaiwa kutekwa nyara katika eneo la Arabia siku moja baada ya Chief Mukhtar Maalim aliyetekwa nyara siku ya Alhamisi akipatikana akiwa ameuawa kwa kumiminiwa risasi na wanamgambo wa kundi la Al-Shabaab baada ya kushindwa kutoa kiokozi cha shilingi milioni 4 walizodai. Kaunti ya Mandera bado iko katika hali ya taharuki kutokana na misururu ya mashambulizi ya kigaidi, huku wafanyikazi wa umma wakitafuta kila mbinu kuihama kaunti hiyo. Wakati vita hivyo vikiendelea, muda wa kujisalimisha kwa wote waliopokea mafunzo ya kigaidi bado umeongezwa kwa siku 10. Lofty Matambo, KTN Leo Wikendi.